Yes, bisho haswa. Yeah, bisho haswa. Wananiita mi bisho, yes, bisho haswa. Mini bisho.
Unajua tukasema The Avenue lazima moja moja tubadilishe mazingira. Tukasema no, kwa nini siwe hii show iwe special? Kama kwa sababu siku mbili tatu kwa siku ya Eid na msanii Young Dee, Qboymsafi na Ttouch kwa wanaenda kufanya show Kahama, tukasema kwa nini tusionyeshe wananchi kwamba jamani, msanii hawa tunaoji studio wakienda huko kwa wananchi wao ambao ni mafans wao inakuwaje hali nzima. Na show ya Kahama ilikuwa epic epic man, ilikuwa nice show. Young Dee aliwakisha sana na Qboymsafi mwenyewe na Ttouch mwenyewe on the deck. Kwa show leo tunaenda straight to Kahama uone ilivyokuwa, au sio? Karibu The Avenue, tunaanza hivi.
Watu wakiruka matobo na wakiruka magoli, pia akipewa tafuna Qboymsafi na wasanii wengine kibao kwa shilingi 5,000 tu mlangoni na watoto shilingi 3,000 tu. Mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Fadhili Nkulu.
Lakini unajua kabla ya show, kabla kwenda kwenye stage na Young Dee, Qboy na Ttouch kama superstars, kama celebrities ambao jamii inawaangalia, kwa na sio mbaya siku ya leo kutumia kukaa kutembelea kituo cha watoto yatima, kwa kutembea kupata zawadi. Unajua wewe kama una kitu basi ukigawa una baraka ndio zinazidi. Kwa hiyo Young Dee alienda kwenye kituo cha watoto kule Kahama na kutembelea na kuongea na watoto, kupatia zawadi ya vitabu, chakula, nini, yote kwa love. So hii ndio ilivyokuwepo.
Nilishika hapa au Kuna large nyeusi kwa unaishika, tukipata kubwa utaibadili.
Yaani hii tena ulikaa
Sio nyeusi, sema sound.
Vipi lakini siku yenu
Yaani sura
Watoto hamjachangamka jamani.
mbona mjachangamka? Watoto wanasoma. Jamani, mmeona madaftari? Ya kwa ajili yenu tu. Bwana, sisi tumekuja kwa ajili yenu. Na sisi ni watu ambao tunashukuru Mungu kwa kile ambacho ametubariki, ametupa, na hii ni sehemu ya kidogo ambacho ametupa. Kwa katika siku kama hii ya sikukuu, katika furaha yetu tukaona isiwe ni kitu kizuri, ingekuwa vizuri zaidi tukaja kufurahi pamoja na nyie, kwa sababu sisi tumepitia katika hatua ya ukuaji kama yenu. Kwa tunaamini katika changamoto ambazo mnapitia, mkipata nguvu kutoka kwenu sisi kama vijana wenzenu, ingekuwa ni faraja kwenu. Au mnaonaje ujio wetu? Mmefurahi? Ndio. Si ndio? Kwa hiyo hii ni ishara ya kuonyesha kwamba tunawajali bado na tunawapenda, na hivi tulivyoviletea ni vidogo, tunaomba mvipokee, na Mungu akitujalia tena tutazidi kuwaletea vitu kama hivi, kwa sababu tunafanya haya yote kwa ajili yenu. Kwa hiyo mimi naomba niwakabidhi tu haya kidogo nilichokuwa nacho. Kuna madaftari hapa. Wewe umesema na miaka 9, unajua utakuwa darasa la ngapi sasa hivi? La tatu? La tatu? Sawa. Nipatie. Kwa sababu mwenyewe nimeanza nikiwa
Upokee, tunapokea.
Is another one.
Wakati mwingine twakosa raha, wakati mwingine twasikia uchungu, wakati mwingine twakosa raha, wakati mwingine twasikia uchungu.
Join. Is another one.
E Mungu, tuone huruma. E Mungu, sisi ni yatima. E Mungu, tuone huruma.
Sewa sewa.
E Mungu, sisi ni yatima.
Mpaka cheka kidogo.
Tofauti na show zingine zote ambazo unaziona msanii na kuperform, Young Dee aliamua kwenda na kundi la mwenye mabikers wale, mapikipiki makubwa yale. Jamaa alikuwa dawa mambo ya ajabu sana, kiasi kwamba mwenyewe du, vijana hatari. Lakini nikaona yani yote kuniamshamsha na kama nzima ile pale ilichafuka, mabikers hapo wanafanya mastunt ajabu ajabu. Jamaa mwenyewe ndio hawa hapa, lakini mwenyewe ukiangalia mambo ambayo aliyafanya kabla Young Dee haja perform, hajapanda on stage, jamaa ndio alikuja kusafisha eneo pale na show ilikuwa hivi.
Mpango mzima unapokuwa unaenda. Yeah. Hii bado zile bike zile pikipiki zilizokuwa na show la kibabe tumeshalianza hivyo. Hatari sana. Unapatikana kijana mdogo na miaka 12 tu, lakini mambo yake ni ya nchi za nje. Aibu. Tunakwenda kwenda sawa Young Dee Young Dar es Salaam mpaka hapa. Unapewa hivi? Bwana anakuwa anashirikiana na watu wa mabike kama vile mnavyokuwa mnacheki. Bwana anakwambia Qboymsafi pia naye atakuwa anahusika kidogo na bila kumsahau Mr. Ttouch. Yeah, kupata ofa kabambe kabisa.
Kabla ya show nzima ilibidi kwanza, unajua ukienda sehemu kuna uongozi. Kwa hiyo kwanza mwakilishi wa serikali alikuja pale, mwakilishi wa mkuu wa wilaya Kahama akaja pale kuongea na wananchi, na unajua ni muhimu kuwatanguliza watu kama hao ambao viongozi wetu. Kwa hiyo baada ya kuongea tu mambo yakawa hivi.
Mimi na harusi, sogeni mpaka hapa. Sasa kumbe nini? Kumbe nini? Oyo! Oyo!
Maneno ni machache tu. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Fadhili Nkulu, niliyopo mbele yenu ni afisa tawala wa wilaya, naitwa Saidi Yasini. Nipo hapo kwa shughuli moja tu, kwanza kuwafungulia shughuli hii ya leo. Tunategemea burudani itakuwa nzuri, yenye amani, yenye afya, na kwa niaba ya wananchi hawa wa Kahama niwaahidi kwamba Kahama ni salama na hapa mtafanya shughuli yenu kwa utulivu na amani kubwa sana.
The way she move like Carolero, the way she dance, oh baby, yeah. The way she move like Carolero, the way she do like Carolero, the way she dance, oh baby, yeah. Nangana, ngangana na.
Nitawale kama moto au Nyerere, nikitandani kama fuso Segere
Ambao wanasababisha matinga na mavoko ya kasa. Hasa kama unakuwa unyu Red Bull unakuwaje mjanja bwana? Manake nini bwana? Unajua maana? Bwana tumia Red Bull kwa ajili ya kuweka kodi na kuwa fresh.
Wewe. Bwana wanangu, mambo vipi? Bwana, mnamjua jini? Mnamjua jini? Nikisema Mr. wote mnasema Ttouch. Mr.
Kila soda ile starehe bisha sikubali pali na day break. Picha ya msumari boya boya stay back. Copy mic neza chana tamsibani zipoko sopataki zina haso darasani soga ni marashi biti natoka pwani ipo inatoka kazi
Yeah.
Kuona kwa TV kabla host anunua soki kwa TV. Kama unanijua naitwa Young Dee, asante kama unanijua na uhakika raundi hadi hera wanajua. Ngoja kwanza nikwambie mziki ulivyotoa mbali, toka hardcore mpaka leo naita sukari, toka enzi baada show
Promota haonekani,
toka skuli kusukomo maana logo ijulikani. Nashukuru Mungu alinipa kila nilichotaka, japo shida iliniongezea nguvu ya kusaka, sikukata tamaa, kuna wenzangu wanapata, japo nilianza kuwa star kipindi wao midananda, sasa wananiita rockstar, wengine ni bisho, wengi wananiita rasta, habari kwenye wakina ujumbe wakamata, wanatapatapa chapa lapa lazima wanapata
Bisho.
Umenikuta sina wasi, naomba kwanza usinigasi, kidogo sana wasi, wasema twende wapi unauza shilingi ngapi kuhusu bei?
Na furaha tena karaha nakupa nacho ninavyokaa
Unauza shilingi ngapi weza kupiga vitasa? Nakuta kana sina jamaa kaisha data vitu
Hamna raha
kama kupenda, hamna balaa kama unapopenda usipopendwa. Karibu uone wanavyonipenda, kuna mazuri tu kibaya wewe. Unifanya napenda success, natamani ruse, natamani kuone unaruhusu
kama unaruhusu.
Natoboa tu na hasa ngoma nzuri.
Wazushi wanapiga kelele kusudi na wewe tunatusa kama tulele kisa
Hayawahusu, pigeni kelele mtabaki mimi na yeye tabaki.
wenyewe mwisho wa siku
Okay, so hiyo huo ni ukumbi wa kwanza wenyewe unaitwa wa uwanja wa Taifa Kahama, lakini baada ya hapo tukaenda sehemu nyingine tukagongwa, na hapo kule ilikuwa crazy sana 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 sana. Yaani ya mshamsha. Check it out. Tachi, Bongo Flava imekuwa sana, imekuwa mpaka imefika Afrika nzima, nje ya Afrika.
Yeah. Yeah.
Unahisi kwamba sehemu kama Kahama au sehemu nyingine ambayo nje ya Dar es Salaam wana nafasi gani kwenye kukuza muziki wa Bongo Flava?
Nafasi ipo kubwa, ndo kama hivi, kwa sababu huku pia ujua wanapokea mziki, mziki unafika mbali. Kwa hiyo ina maana kama msanii labda katoa nyimbo afu nyimbo yake aje akipita Kahama aisikie, atahesabia nyimbo imeiti, kwa sababu nyimbo inatakiwa iende everywhere. Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo ina maana pia wao wana mchango mkubwa, na pia wao pia wana mchango kwa wasanii wetu, kwa sababu kama hivyo jana tumefanya show, watu wameitikia, watu wamejaa, watu wamelipa hela. Ina maana pia ni wanatusaidia sisi kupata kipato cha kuweza kuendeleza labda kufanya video nzuri, kuinvest pia kwenye kazi yetu, kufanya promotion kubwa na vitu vingine. Kwa hiyo mziki utazidi kukua zaidi na zaidi na zaidi. Pia wana mchango mkubwa sana.
Kwanza pande zako sio unakosaje? Kwa mfano niko na G anaitwa Mr. Ttouch. Eh bwana, kwa heshima na taadhima naomba nimtambulishe kwenu Mr. Ttouch. Unamjua Qboy, piga kelele Qboy, unajua mtu mbaya. Jembe yoyo. Eh bwana, naomba nimwachie kwenu Qboy himself ajitambulishe mwenyewe kama jina lake himself.
Inakuwaje Kahama? Eh bwana, tukutane. Kwa hiyo twendeni tukakiwashe kule. Ama nini? Semeni oyo! Shuka, shuka hapo hapo. Unaenda mpaka wapi? Usifiki chini. Gari ingekuwa inaenda.
Bei na eneo, bei na eneo. Yaani hapa
Tunaenda kwenye harusi. Ebana, niliwaambia Masuku asiwaache, kawaacha tena raundi hii. Ebana, lazima muwajibike. Maisha paki pikipiki. Yaani huyo kaita mvua na mawe kichwani. Paki pikipiki.
Piga mabiti yote hapa. Ngoja kwanza. Ole wenu nye msenitambua, mimi nataka leo mnijue. Sema nao, sema nao, sema nao kagongwa, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao Mr. T, sema nao. Ole wenu nye msenijua, mimi nataka leo mnijue. Ole wenu nye msenitambua, mimi nataka leo mnitambue. Sema nao, sema nao, sema nao DJ, sema nao, sema nao.
Sasa muangalie mwenzako yule ambaye hajainua mkono, hana mkono, muangalie, muangalie. Umeona? Sasa tunapiga picha moja. Sikia, sikia, tunapiga picha moja tunaipeleka Dar. Hii picha inaenda Dar sasa hivi. Yule mshikaji huyo anapiga picha moja, tunawatumia Dar, tunamwambia watu wakagongwa wana mapenzi sana, ama vipi? Basi tuinue mikono yote.
Siwafichi tu lazima chini kuwasikia, hamasisha bei nafuu ili usije kurudia. Mimi mbisha imigusa mtama haitaki kukimbia toka mbichi niko tu kwa ajili ya kuwakazia kichwa chini miguu juu, sababu tumewaandalia home kwetu sikukuu. Mwanaume napoingia street pesa kikifungwa haeleweshajia wote wananiambia sijui nini taniambia pesa saidia tu chochote na kanyagia tu wana pesa za kujalia tu habari wa kutumia tu. Kwenye jua kali akili inaongezeka. Nafurahi nimeshinda washikaji, sinikaita heni ni sexy kupokea na sikia mara teksi naingia jina Alawi Sumaili kauliza huyo ni nani, nikaambiwa huyo ndo amempa mimba kanunulia gari na kodi kalipa. Ona labda niwe hate nikasema na masiku yako ikiwa na waza labda tababa mara message inaingia jina Barnaba ndo anafanya ishi mjini ila shamba ngekuwa kama mimi kujigamba kuwa wamepata pindi na udata.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitomshukuru King Maarifa Sudi Baya. Kaka, man, umefanya kitu kikubwa sana kutupeleka sisi TBC kuna mpaka hapo Kahama kukutana na wananchi, unajua wote wale ambao wanashangilia Young Dee na wasanii wengine, lakini pia kuna TBC TV ya Taifa tuko pale, ilikuwa ni big big thing sana kwangu mimi na kwa TBC nzima, kuwafikia vijana hawa. So thank you so much kaka. Thank you so much, siwezi kuambia enough. So mpaka next time, and kwa crew nzima ambao waliwakilisha, ambao pia tufanya kazi hii kwa pamoja, bless up man. Big up, thanks to you. Amani na upendo kwako.
Mezidi kunshangaa mida ya kazi msumari kaa na mimbali na wazambali young ni jasiri brother ni million we unafikiri tulivyo kamili bouncer wa nini